Poteze. Ah, kumbe mpo.
Sasa unanigongea hivyo gari mzee, unagonga kama demu umemuonga miezi miwili ndio umempata leo.
Basi samani kama nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Sasa ni kama au umenikwaza, uone kuwa umenikwaza.
Basi
Omba samahani.
ndo hivyo. Ah, kidogo waga sio mpenzi wa samahani.
Ah, kwa ukiwa sio mpenzi ndio uombi.
Eh, kidogo sio mpenzi. Wewe kwanza mimi mkubwa kwako.
Ah, basi sawa, fanya.
Ungenisalimia kwanza.
Fanya mpisha basi kiongozi hapa.
Naomba ungenisalimia kwanza.
Wewe unajua salamu za wenye magari zilivyo nzito ni kuangusha.
Hivi gari la kwako?
Kaka yeye.
Hivi mtoto mdogo hivi umetoa wapi gari? Toa kweli.
We mtu mzima hivi umetoa wapi kofia? Si hivyo vitu mbona rahisi tu vinawezekana.
Yaani wewe jamani mcheshi kweli kweli.
Mcheshi mwenyewe bwana.
Ah, yaani wewe ni mcheshi.
Mcheshi pia wewe.
Ah, yaani unanichekesha.
Mbona ucheki sasa?
Bwana we. Bwana, nikwambie umekutana na mfanyabiashara hapa mkubwa.
Sawa.
Toto la Kizanaki, Wazanaki tunasalimiana uliweswe. Wewe mwenyewe Mzanaki nimekuona. Macho, vilips hizo, ulimi kwa Nyerere kabisa. Bwana sisi ni Mpimbwe Cosmetics.
Faza nisikilize basi.
Ah, sio faza. Naitwa Mpimbwe.
Ungenipa maelekezo ili tuone kwa sababu AC inatoka nje.
Aha. Okay, sasa sisi hapana shida.
Hii gari mpya.
Sisi ni Mpimbwe nani? Mpimbwe Cosmetics, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi.
Sawa.
Ehe.
Eh.
Kwa vipi tukuhudumie
Mnauza nini sasa cosmetics ina maana mnauza
vifaa vya ujenzi?
cosmetics na vifaa vya ujenzi jamani.
Ni kampuni unatupangia kampuni tunaita wenyewe na huduma tunaotoa tunaamua wenyewe. Vifaa hivi hapa vya ujenzi.
Sasa sikiliza, labda ni issue ya kukosa elimu. Cosmetics ni vile vipodozi, poda sijui, zile shadow za wadada, wanja ndo cosmetics.
Sawa. Sasa sisi tunapodoa maisha ya watu, ndio maana tunawajengea majumba kama wapumbavu.
Wewe unauza nini sasa? Ninachotaka.
Kwa hapa sina sampuli nyingi, nimebeba kidogo walau hii sampuli.
Eh. Sasa unanigongea gari, msogea hivi basi kidogo.
Hii hapa sampuli, sijui utapendezwa nayo.
Sasa si mawe haya.
Usiache mawe.
Ni nini?
Haya ni vifaa vya ujenzi.
Sasa mimi vya nini? Hivi kweli kaka unashindwa hata kujiongeza, mtu ana gari unamletea mawe?
Cheki ulivyofurahi, cheki hiyo sura ya tabasamu. Ona ulivyopenda. Samani.
Kiongozi, basi tuheshimiane jamani.
Ah, sio kiongozi, alafu wewe sio wa kwanza. Watu wengi huko wananiita Ismaili. Wewe sio wa kwanza kuniita kiongozi.
Nisikilize, ngoja nikupe ushauri kidogo.
Eh.
Naweza nikawa sio mteja ila nikakushauri kitu.
Bwana eh.
Umeona wewe biashara yako unavyofanya?
Nzuri.
Kwanza umefanya makosa kwenye kujiita Mpimbwe Cosmetics sijui ni nini.
Wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi ndani na nje ya nchi.
Hapana, huwezi kujiita hivyo. Nisikilize basi.
Naam.
Tuliza munkari.
Sawa.
Unavouza wewe hivyo. Hapa kizuri umekuja ofisini kwetu ni Chibo Brands umeona?
Hiyo ofisi yako?
Ni kwangu hapa.
Wewe umetoa wapi ofisi wewe mtoto mdogo wewe?
Wewe umetoa wapi shati jeupe bana? Mbona vitu unajiuliza na kujijibu?
Ah, mimi hivi vidogo bwana, kwenye ukweli tuzungumze na
Sikiliza basi, umeona hii mifuko? Si hapa tunachofanya hii mifuko tunakuandikia jina. Umeona kama hapa? Wewe unauza umesema nini? Mawe na nini?
vifaa vya ujenzi, misumari.
Tuseme misumari hapa. Unaweza ukasema Mpimbwe misumari na namba ya simu, ili mtu ukimuuzia bidhaa akiipenda anaona namba kwenye mfuko anakupigia.
Sasa kama umefanya jambo baya kwa nakupata pia.
Sasa wewe ndio maana tunawauzia wafanyabiashara ambao wanafanya kazi nzuri.
Hai. Nyie bwana nyie mamilioni nitayatoa wapi ya kuweka haya mambo yenu sijui.
Hamna, sio issue ya milioni.
Sijui chaba sijui Chibo Blandi.
Sikiliza, sikiliza, sogea mara moja.
Mwizi, mwizi, wewe umeingiaje? Umeingiaje? Mawe yangu yapo.
Sasa nimeingiaje kwenye gari yangu? Usione sijashtuka, nimeshtuka kuingia mzee na tutoke hapa. Nikute humu ndani kitu kimepungua. Alafu unakazana kabisa mwizi mwizi mwizi, unajua bei ya gari wewe.
Nikajua mawe yangu yameibiwa.
Sasa mawe yameibiwa huko ndani ya gari ya mtu.
Bwana we jua la da unalijua. Jua la dali na kuchapa kama mpumbavu. Nalijua we ni mpumbavu.
Ndio nunua gari sasa, nunua gari. Sasa sikiliza. Umeona huu mfuko kama huu? Huu mdogo. Umeona nilivyokuandikia vizuri? Mpimbwe misumari, namba za simu hizi hapa WhatsApp. Thank you for choosing us.
We mnataka kunifanya nini?
Ukimuuzia mtu hivi kwa utaratibu huu, unaandika hivi, wateja utawapata wengi.
Mnataka kunifanya nini? Mbona huduma imekuwa nzuri kiasi hichi?
Mimi ndo issue zangu hizi nawauzia, unaona napata magari, napata nini ni hizi na nakubless haka hapa kwa ajili ya funguo.
Mimi sina gari ndugu yangu, sina gari kiongozi.
Ah, unaweka hata funguo ya chooni. Wewe unafikiri unacho cha kukatazia zaidi ya choo?
Ah.